Kiitwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Nani atayapiga maji ya njiani? Tumefikia kwenye ukingo wa mto, tunataka kuvuka twende ng'ambo ile, ni mahali penye amani ya milele. Nani atayapiga maji ya njiani? Tumefikia kwenye ukingo wa mto, tunataka kuvuka twende ng'ambo ile, ni mahali penye amani ya milele. Nikitazama dunia mwendo wake, inakimbia mwendo mchaka mchaka, watu wengi mwendo huo umewashinda, upendo wao na imani vimekufa. Tumwendee Yesu bingwa wa matatizo, hasa kwenye mikusanyiko ya makambi. Nikitazama dunia mwendo wake, inakimbia mwendo mchaka mchaka, watu wengi mwendo huo umewashinda, upendo wao na imani vimekufa. Tumwendee Yesu bingwa wa matatizo, hasa kwenye mikusanyiko ya makambi. Tafakari ujiulize, ndugu yangu, nani atakaye kuvusha ng'ambo ile? Usibaki kulalamika, kusengenya, utachelewa kuvuka ng'ambo ya mto. Tafakari ujiulize, ndugu yangu, nani atakaye kuvusha ng'ambo ile? Usibaki kulalamika, kusengenya, utachelewa kuvuka ng'ambo ya mto. Nikitazama dunia mwendo wake, inakimbia mwendo mchaka mchaka, watu wengi mwendo huo umewashinda, upendo wao na imani vimekufa. Tumwendee Yesu bingwa wa matatizo, hasa kwenye mikusanyiko ya makambi. Nikitazama dunia mwendo wake, inakimbia mwendo mchaka mchaka, watu wengi mwendo huo umewashinda, upendo wao na imani vimekufa. Tumwendee Yesu bingwa wa matatizo, hasa kwenye mikusanyiko ya makambi.
Chungu. Wameimba wimbo eti mchungu. Wameimba wimbo mzuri sana. Asanteni sana Chungu.
Asante.
Chungu SDA Choir.
Yeah.
Mmegawanywa na mmekuwa kanisa gani jingine?
Ni
Makundi. Makutano. Ah, ndo kule kwa ile ni Singers. Yuko wapi? Wako wapi wao ndugu zake ni wao?
ndo hii sala hii hapa.
Ndo yuko wapi?
Hii sala hiyo.
Nani ndugu yao hapa? Yule mama yule nani? Yule Dr.
Pendo, Dr.
Pendo.
Pendo. Helen Singers.
Wewe ndo mama yake? Wifi yake. Oh, safi kabisa. Mwingine? Ulisema wewe ni kaka yake.
Ni kaka yake.
Tulikuwa hapa kwenye uzinduzi kule Dar es Salaam, ule wa album namba 2 kama sikosei.
Sasa.
Tulikuwepo kule. Kumbe niye ndo waliokuja kufanya huku ile mikutano ya Injili.
Walifanya wakafungua kundi la magutano.
Ndio ambao alikuwa anasema. Okay, magutano.
Yeah. Yeah.
Sio makutano.
Ni magutano kwa Kisukuma.
Magutano kwa Kisukuma kabisa.
Yeah.
Magutano.
Yeah.
Asanteni magutano. Magutano. Yaani huku mtazamaji inatakiwa uongee Kisukuma sukuma tu. Yeah, yani ukiongea hivyo ndo raha. Yaani kwa mfano nakaribisha sasa kwaya hii inayofuata nyingine. Kwaya inayopanda jukwaani sasa ni kwaya ya Nkololo. Yaani ndo raha ya huku. Wanakuja na wimbo mmoja leo wanaenda kutuimbia. Kwaya ya Nkololo. Hawanyantuzu huku. Sawa bwana. Yote hayo tu ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Umependeza. Sasa kuna kitu kimoja mtazamaji, kwaya nyingi za magitaa wanaotumia magitaa kanda ya huku Usukumani, nimeona akiwa anapanda jukwaani lazima awe na Biblia. Hata kama hajajenewa tazima kwa mtu. Nipatie Biblia yako niende. Usipo mwalimu wa kiongozi wa kwaya wapi? Kiongozi wa kwaya. Bado mnapanda eh? Hata huyu naweza kumaliza naye. Kwamba sheria iliyowekwa ni kwamba usipopanda na Biblia hauimbi, si ndio?
Ndiyo.
Na ipo kwenye kanuni.
Kanuni.
Nijibu. Yaani nataka tujue tu mtazamaji kule ajue kwamba ni sheria mlizoziwekea tu kwenye kwaya, si ndio?
Ndiyo, ni sheria.
Yaani wewe ni ndio tu, hutoi maelezo. Eti ni kwa nini?
Sio sheria, isipokuwa mimi kama mwimbaji ni mwinjilisti, wakati wote natakiwa niwe na Biblia.
Oh yes. Kwa kama mhubiri anavyosema, basi tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 7. Anasema ile roho. Kumbe na nyinyi ni kama wahubiri. Kumbe waimbaji wote ni wahubiri. Kwa kama mhubiri ni lazima uwe na Biblia, na walionazo kwenye simu anakuja nayo. Biblia neno takatifu la Mungu. Ni kweli tunaruhusiwa kuwa na Biblia. Unaweza kuwa nazo aina mbili. Unaweza ukatulia kwanza hapo kanani. Unaweza kuwa nazo aina mbili za Biblia. Tulienda mafunzo kule Gain Tanzania, tulikuwa Arusha. Unaweza kuwa nao Biblia ya kwenye simu na kwenye na ya kubebeka, ile ya kuonekana. Zote ni sawa kabisa. Sawa jamani, haina makosa kuitumia ndani ya kanisa. Kikubwa wewe ni kuzima zile mitandao tu. Pale unazima mtandao kama kawaida kabisa, unaendelea kutumia Biblia yako. Haina makosa jamani, sawa? Sio kwamba watu wanaoandika zima simu ndani ya kanisa, hapana, usizime. We zima mtandao, endelea na mambo yako. Maana hapo utakuwa umezima WhatsApp, Facebook, sijui mitandao yote ya kijamii, wewe umestick kwenye Biblia na lesoni. Sijui tumeelewana? Nadhani hata mtazamaji imekufikia. Haya, mnakuja na wimbo gani? Mwalimu wako yuko wapi? Ndio huyu huyu. Ndio maana umeijibu nani sana. Kwa hiyo usipokuja na Biblia,
Tumegawana madaraka mimi na mwenzangu.
anazungumzia Biblia. Nipo na wewe tu hapa. Mwenzako yuko wapi? Huyu hapa, mama. We mrefu, njoo sasa hapa uwe mfupi hapa leo. Hapa. Kwa hiyo usipokuja na Biblia, nini kinachofuata katika kwaya?
Utajadiliwa kwa sababu umepungua kiroho.
Kwa mtu akiwa na Biblia, huyo kakua kiroho hata usipoisoma.
Lazima usome. Lazima uisome.
Uisome. Kwa hapa wote umeakalili, wote wamesoma.
Wapo wanaosoma kikamilifu na wapo ambao bado wamepungua kidogo.
Kwa huu utaratibu wewe uliuiga kutoka wapi? Maana kwaya zingine hazitumii hivyo, wao wanakuja kuimba wakimaliza wanashuka.
Unapojifunza lazima uchukue unachojifunza, sio lazima kwamba uige kwa mtu fulani.
Biblia.
Biblia.
Ha. Kwa mfano sasa hapa mmoja hana Biblia na amekuja kuimba hapa. Utakuwa unaimba we kama mwalimu huko kule ya wimbo naangalia ambaye hana Biblia leo ataniona. Neno Mungu linasema tuchangamke wote wapendwa. Mara ukamuona huyu hapo hana. Tuchangamke wote wapendwa.
Hapana, sitakuwa na muda huo kwa sababu mwimbaji anapopanda kuja kuimba hapa atakuwa ameshajipanga tayari, atakuwa amekuja kamilifu.
Uwezo ukamtoa. Okay. Kwa akitoka ndio mnaenda kumjadili kwenye kibaraza chenu.
Ndio.
Sasa kwenye kutoka bwana, mmeenda kukaa. Yaani mimi huwa tuangalie tu sijui tu sheria tunatoka wapi. Mkifika kukaa, sio kwamba tu mtu afike pa ta anakaa. Atasubiri msururu wewe amesimama, wanakuja wengine anasimama mpaka wakae, mkae wote. Hiyo ni kwa nini?
Hiyo ni kwa sababu lazima utaratibu ufanyike. Si mlikuwa mnahubiri kwa pamoja. Sasa lazima mnapokwenda kukaa mkakae kwa pamoja.
Mpeni amina. Amina zake tena.
Amina.
Zingine tena.
Amina.
Nawaambia wakwambie wewe.
Na mimi nijike tu.
Haya. Mko tayari kwa mialiko ya makambi?
Ndio. Tuko tayari.
Mikutano ya Injili, mahubiri kama kule Chato labda.
Tuko tayari. Tuko tayari.
Mikutano misibani hamna. Tuseme kwenye maharusi yes.
Hata msibani tuko tayari.
Msibani sawa. Okay sawa. Tena mnakuja na wimbo gani?
Tunakuja na wimbo unaosema siku njema ya kumwabudu Mungu.
Siku njema ya kumwabudu.
Mungu.
Mimi sijui, we mtazamaji haujui, ila hawa ndio wanaenda kutupa jibu kamili la huo wimbo. Asanteni wahubiri wa kwanza. Si ndio hivyo?
Ndio.
Wahubiri wa kwanza ni waimbaji. Si ndio? Ehe, karibuni sasa kwa huo wimbo.
Asante sana.
Muimbe. Wasukuma. Kwa Kisukuma kusema kuimba tunasemaje?
Wemba.
Wanakwemba mtazamaji, wanakwemba. Wanakwemba wimbo mmoja. Kwemba. Wanakwemba wimbo mmoja, wasikilize na ubarikiwe na matangazo haya. Karibuni sana.
Siku njema ya kumwabudu Mungu, ya baraka pia ya utakaso, ambayo Mungu alisitarehe baada ya kazi ya uumbaji. Siku hiyo ya saba ni Sabato, yakumbusha uumbaji wa Mungu, ni ishara kati ya wanadamu naye Mungu, agano la milele. Ni ishara kati ya wanadamu naye Mungu, agano la milele. Ikumbuke ni siku ya Sabato, siku sita ufanye kazi zako, lakini siku ya saba Sabato takatifu mbele za Mungu wako. Siku hiyo usijefanya kazi, wewe wala binti wako mpendwa, mjakazi wala mtumwa wako, ni agizo toka kwa Mungu wako. Mjakazi wala mtumwa wako, ni agizo toka kwa Mungu wako.
Nao ni mmoja, pia ndiye ni Baba wa wote walio juu hata walio chini. Pia Mungu hana kigeugeu, si mwanadamu aseme uongo. Alisema Sabato itatunzwa, paradiso mbingu na nchi mpya. Alisema Sabato itatunzwa, paradiso mbingu na nchi mpya. Ikumbuke ni siku ya Sabato, siku sita ufanye kazi zako, lakini siku ya saba Sabato takatifu mbele za Mungu wako. Siku hiyo usijefanya kazi, wewe wala binti wako mpendwa, mjakazi wala mtumwa wako, ni agizo toka kwa Mungu wako. Mjakazi wala mtumwa wako, ni agizo toka kwa Mungu wako. Wale wote wanaotazamia tumaini na kurudi kwa Yesu, yawapasa waikumbuke siku ya Sabato ya kumwabudu Mungu. Hata Yesu naye alilelewa Nazareti kwa ibada ya Mungu. Mitume pia anao manabii, ni mfano kuitunza Sabato. Mitume pia anao manabii, ni mfano kuitunza Sabato. Ikumbuke ni siku ya Sabato, siku sita ufanye kazi zako, lakini siku ya saba Sabato takatifu mbele za Mungu wako. Siku hiyo usijefanya kazi, wewe wala binti wako mpendwa, mjakazi wala mtumwa wako, ni agizo toka kwa Mungu wako. Mjakazi wala mtumwa wako, ni agizo toka kwa Mungu wako.
Alipoagizwa aende Ninawi akawahubiri. Yona aliogopa, akabuni safari kwenda Tarshishi asionekane. Kazi uliyopewa na Mwokozi wako usiipuuzie, ni silaha yako. Ongea na Yesu jinsi ya kufanya, atakuongoza kwa mkono wake. Kazi uliyopewa na Mwokozi wako usiipuuzie, ni silaha yako. Ongea na Yesu jinsi ya kufanya, atakuongoza kwa mkono wake.
Utajionea mwenyewe. Hii ndio namna ambayo wameweza kujiandaa. Kwa hiyo tuendelee kuona ni vitu gani ambavyo hasa wametuandalia.
Sawa. Sawa sawa.
Vijana hao wanajifunza mambo mengi sana, lakini hii ni sehemu ndogo sana ya yale ambayo wanapata kujifunza. Kama ambavyo tunafahamu, idara ya vijana ina mambo mengi ambayo mtu akipitia anaweza akajifunza hata namna ya kuweza kufanya katika maisha yake. Kwa hiyo hii ni sehemu ndogo sana kati ya vile ambavyo wanajifunza. Wanapokuwa wakikutana hivi, inakuwa ni shangwe, inakuwa ni furaha kwao.
Sawa sawa. Namna hiyo. Nini kinaendelea?
Kinachoendelea, kama ambavyo parade commander yuko pale, atatuonyesha kwamba tutahitajika kuimba wimbo wa chama, alafu zoezi lingine litaendelea katika yale malengo na makusudi ya chama husika.
Ukisema wimbo wa chama unamaanisha nini?
Nikisema wimbo wa chama, ninamaanisha wimbo ambao unatambulisha chama husika chenyewe kwamba hiki ni chama gani, maana kuna vyama vinne katika idara yenyewe ya vijana.
Sawa sawa. Haya. Vijana wanasogea mbele namna hiyo, ili kwenda kuimba wimbo wa chama. Kanisa la Waadventista Sabato wao wana vyama vinne kanisani, ukianzia na Adventurer, alafu tunafuata Watafuta Njia, alafu
Wanafuata watafuta njia, wanafuata mabalozi ambassadors, alafu mwisho tunamalizia na vijana wakubwa YA.
ya mwisho YA, yani kama Young Adult.
Yes, Young Adults.
Sasa tuwasikilize wanachoenda kutuonesha sasa hivi. Wanaenda kuimba wimbo wa chama, wa chama cha Watafuta Njia kama sikosei.
Ndio wanaenda kuimba wimbo wa chama cha watafuta njia,
Kwa ni kama wimbo wa taifa, kwa watu watasimama wote.
na inabidi wote wasimame.
Tumsikize kamanda, labda sisi ni wasema chochote tu. Namna hiyo wanaenda kuimba wimbo wa chama.
Tuwatafuta njia shujaa, tuimbe. Tuwatafuta njia shujaa.
Lengo.
Nini kinafuata?
Kinachofuata tutaimba wimbo, halafu baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine.
Sawa.
Upo wimbo ambao vijana wameuandaa, kwa hiyo watauimba, halafu tutaendelea.
Sawa. Mimi nasubiri sehemu husika tu. Naiwezeaga sana hiyo. Haya, hizo hapa mic jamani. Unaweza ukashikilia uweke kwa mbali usikike wote.
Tutafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mengine tutazidishiwa, kwani yeye ndiye mpaji wetu, mibaraka yote tutaipata. Tutafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mengine tutazidishiwa, kwani yeye ndiye mpaji wetu, mibaraka yote tutaipata. Tuanze na Yesu wakati wote, mali zetu nazo talanta zetu zitumike kwa kazi yake Mungu kwa siku zote za maisha yetu. Tuanze na Yesu wakati wote, mali zetu nazo talanta zetu zitumike kwa kazi yake Mungu kwa siku zote za maisha yetu. Tusisumbukie ya ulimwengu, tule nini, tunywe, tuvae nini, wakati wa shida pia wa raha, tutegemee ahadi zake. Tusisumbukie ya ulimwengu, tule nini, tunywe, tuvae nini, wakati wa shida pia wa raha, tutegemee ahadi zake. Tuanze na Yesu wakati wote, mali zetu nazo talanta zetu zitumike kwa kazi yake Mungu kwa siku zote za maisha yetu. Tuanze na Yesu wakati wote, mali zetu nazo talanta zetu zitumike kwa kazi yake Mungu kwa siku zote za maisha yetu.
Kwa hawa vijana walioko mbele yetu. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Asante.
Aha, nini kinaendelea?
Kinachoendelea sasa, tunaenda kuonyesha kwata ya maburudisho.
Kwenye kwata hapo.
Ndio.
Kwata. Hivi wale inamaanisha nini kanisani kwata ile kwa vijana?
Kwata inamaanisha ukakamavu.
Ukakamavu.
Ndio.
Kwa hiyo mtazamaji, ukiona vijana hawa usijue ukafikiri ni maaskari sijui, kumbe wao ni kama ukakamavu kanisani, na kanisa hili ndivyo walivyo. Wewe kama kijana wako wa Kiadventista hayupo si Mwadventista, mlete katika kanisa hili, atajifunza hivyo vitu Vyote, ukakamavu na neno la Mungu, si ndio?
Amina.
Asante kabisa. Alafu ifahamike kwamba kwata inayoenda kuonyeshwa hapa ni kwata maalum kwa ajili ya maburudisho.
Ya maburudisho.
Ndio.
Haya, waanze.
Basi ninamkaribisha kamanda wa kikosi aweze kuendelea.
Hii sehemu naimudu. Kwa hiyo hiyo ni style gani?
Huo ni mwendo wa kawaida, mwendo wa haraka.
Okay. Yes. Wow. Hiyo ni Simon Saluti.
Hiyo
Eh? Nimesikia Simon Saluti.
endelea kufuatilia uone kinachoendelea.
Yaani kwa faida ya mtazamaji ajue ni nini hicho.
Ndio.
Semeni amina jamani.
Ndio maana tukasema kwamba ni kwata ambayo inafanya vijana wawe wakakamavu. Kwa hiyo usipokuwa mkakamavu huwezi kufanya vitu kama hivyo.
Se, nimeipenda. Zigizaga part 2. Kwa ni mpaka part ngapi?
Subiri utaona hatima yake kwamba wanaishia ngapi.
Aha. Sana, nataka mtazamaji ajue hizo zigizaga hizo kwamba ni kuna zigizaga part ngapi?
Yes. Zinaenda mpaka pati 10.
Ai, part 10.
Yes.
Okay. Hii ndo zigizaga.
Yes.
Nikiingia hapo si nitazigizaga kweli mimi. Haya. Hao ni vijana wa mtaa wa Nkololo. Haya. Jamani muwape amina. Sasa mmetekewa.
Hao siku wakienda jeshi ni kufaulu moja kwa moja. Hawahitaji mafunzo mengi zaidi.
Humu hawamu wakulia.
Hawamo.
Okay, sawa.
Tunasemaje washiriki?
Jamani kazi yenu iko hapa amina. Part 5 sasa.
Part 5 hiyo.
Bado 5 tena.
Washiriki, kama mtoto wako hayuko hapo, hebu ona mambo yanavyofanyika.
Hapa si mshiriki na mtazamaji si Mwadventista, lakini anatazama.
Yes.
Na watoto wanapenda sana hiki kitu.
Ndio.
Kwa hiyo nenda tu kanisa la Waadventista Sabato karibu na wewe, Tanzania kote. Wewe kajiunge tu. Wewe sema nataka nijiunge kanisa hili.
Wote wanakaribishwa wanaohitaji kujiunga na kikosi hiki.
Ni kujiunga ni bure, ni pesa.
Hakuna gharama yote ile.
We.
Kujiunga ni bure.
Haya.
Utayari wako ndio mafanikio yako katika chama.
Okay. Jamani, jamani, jamani. Hapo wamemaliza, wanaenda sasa. Kamanda yuko vizuri.
Huyo anaitwa Baraka Jackson Mongo, ndiye kamanda wa kikosi hiki.
Baraka Mongo. Okay, sawa.
Kulingana na muda hatuwezi tukaenda sana kwa sababu muda nao unazidi kuishi.
Nataka ile ya mwendo wa pole na mwendo wa haraka ndo naimudu mimi.
Aya, itakuja tu si muda mrefu.
Ile naimudu. Okay, hapa ni nini? Kwata la kimya kimya. Sasa hiyo hata brass band wanapiga au?
Ndio.
Brass band piga ngoma.
Sasa. Ile maiki yangu ile kwa huku hapa wanavaa. Yes. Na wanaenda mwendo wa pole kwa sasa hivi. Ha. Ah. Hiyo nini hiyo?
Hao wanatoa heshima
Ah.
kwa kila upande.
Ah, hiyo naimudu hata mimi.
Mnasemaje watu wa Mungu?
Amina. Wow. Safi sana. Sawa.
Haleluya. Unajua unapofanya vitu hivi lazima uwe makini, usikilize ngoma na ufahamu nini unachoenda kufanya mbele.
Kweli.
Ukikosea kidogo tu unaharibu kila kitu. Hao ni mapali kamanda wanaonyesha la kwao kwanza, waone kwamba na wao wako katika maonyesho mazuri ya kwata.
Hiyo criss cross. Hiyo kama naimudu hivi, kama siimudu ila naimudu.
Tunasemaje washiriki? Semeni amina.
Ah. Hii nini? Hii nini?
Hawana silaha, usidhani kwamba umeshika silaha ukawapisha, hapana. Haya ni mazoezi tu ya viungo na ukakamavu.
Ila mimi naiweza, ila mniandalie maji ya kunywa.
Hautaweza mpaka uingie kwenye chuo chetu.
Okay. Ndio. Sasa muda unaenda, tungefanya hizi haraka haraka, bado kuna kwaya zina.
Tunaomba tuhitimishe swala hili ili hatimaye basi mambo mengine tuweze kuyapisha na kukamilisha programu zingine ziweze kuendelea.
Hey, tupe zile za mwendo haraka na polepole. Aha. Ah. Ila kamanda wewe. Hey.
Bendi, kiongozi wa bendi tunaomba aweze kuwaruhusu.
Tunaenda na kurudi ya hiyo ya mwendo haraka. Ah, hii naimudu hii.
Haleluya. Haya mambo yako vizuri kweli kweli.
Ah, hii naimudu hii.
Na kwa kweli napendeza.
Amina kwa mtangazaji. Na yeye anaimudu kweli kama alivyosema. Heshima, heshima yao.
Tunasemaje washiriki? Amina sana.
Ha, hii naimudu hii. Ha, hii naimudu hii.
Inapendeza kweli.
Ha.
Hapo sasa.
Simple.
Haleluya. Ase.
Mimi lazima niweke hapa kwa sababu sijavaa sare. Aha.
Amina kweli.
Ah, nageuka sasa.
Haraka hiyo sasa.
Na watu wote wakati mkiendelea kutazama, tunawakaribisha sana katika idara yetu ya vijana.
Haya.
Uwe mshiriki uliyebatizwa hujabatizwa, idara ya vijana inawahusisha wote.
Aya, aya, haleluya.
Watu wote mnakaribishwa sana katika idara yetu ya vijana. Hii mlioiona mbele yenu ni sehemu ndogo tu.
Ah, zikizaga hapo uniwezi baba. Hapo uniwezi, hapo uniwezi baba.
Aya, asante sana.
Na mtazamaji, hivyo ndio tunakamilisha kipengele hiki cha gwaride.
Basi
Nilikuwepo hapo nafanya fanya vya kwangu, mwendo haraka na mwendo wa pole. Hivyo ndo vijana wanaenda kukamilisha hiki kipengele. Langu jina Yohana Benjamin. Bado tunaendelea na kipengele kile cha uimbaji na karama. Sasa waimbaji watakuja tena kuimba hapa. Tunashukuru sana wa tafuta njia wa kanisa hili la Waadventista Sabato
anzeni
Na hapa sasa wapo hatua za mwisho kutoka.
Nkololo. Tutoke sasa. Naomba tutoke sasa. Tutoke kabisa sasa. Asanteni sana jamani. Hizo zikizaga hizo sawa naziweza, lakini hapa nitawaumiza nyie.
Kwa hiyo mnapotazama hivi, jisikieni kujiunga katika idara hii.
Baraka.
Kuna mambo mazuri zaidi ya haya.
Haya, tutoke sasa, tutoke.
Haya. Kikosi cha bendi mjiandae kujipanga na kutembea kwenda.
Asanteni sana.
Basi huo ndio mwisho.
Brass band mje sasa na nyie.
Huo ndio mwisho wa program zetu.
Hapo ndipo tumefikia tamati, na tunashukuru kwa nafasi hii, na hiyo ni sehemu ndogo sana, sehemu ndogo ya yale ambayo tumejifunza, mengi sana.
Asanteni sana. Ni sehemu ndogo sana. Ila vijana mna mambo mengi sana. Safi sana.
Lakini mimi ninapenda tu niseme neno moja.
Tuna nishani.
Ndio.
Naona umeingia kwenye kile kikosi, umejaribu, umejisikiaje?
Kwa kweli hapa mniandalie maji ya kuoga. Ya, mmenitoa jasho.
Lakini mapigo ya moyo.
Sikilizia.
Basi tunawashukuruni watazamaji wote.
Yes.
Hawa ni vijana wetu walioandaliwa. Tunawakaribisha vijana wote mjiunge, ili hatimaye basi mjiunge na vijana hawa kwa ajili ya jeshi la Kristo, kwa ajili ya kuipeleka Injili.
Yes.
Bwana awabariki sana.
Kweli. Asante sana Master Guide. Asante sana Master Guide mafunzoni.
Asante, barikiwe.
Yes, ila ni mkuu wa vijana, huyu ni master guide aliyehitimu.
Yes, karibu sana. Ndio, ndio. Okay. Na mimi ni mkereketwa. Ni kamanda wa nyuma.
Karibu sana katika idara.
Ya dunia yametutawala maishani mwetu. Mambo ya dunia yametutawala maishani mwetu. Tumetanga mbali na Mwokozi wetu, tumefuata njia zetu wenyewe. Mambo ya dunia yametutawala maishani mwetu. Mambo ya dunia yametutawala maishani mwetu. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tuukaze mwendo. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tuukaze mwendo. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tuukaze mwendo. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tuukaze mwendo.
Mungu wetu ni mwingi wa rehema na fadhili zake ni za milele. Jua lake huwa angazia wenye haki na wasio na haki. Maisha Wa rehema na fadhili zake ni za milele. Jua lake huwa angazia wenye haki
na wasio na haki.
Maisha yako mkabidhi Bwana, umweke
kuwa wa kwanza. Maisha yako mkabidhi Bwana, umweke kuwa wa kwanza. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tukaze mwendo. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tukaze mwendo. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tukaze mwendo. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tukaze mwendo. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tukaze mwendo. Tusimame tusonge mbele katika Bwana, tusiteteleke tukaze mwendo. Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mtazamaji wa Star Religion Star TV, natumaini umebarikiwa na kipindi hiki kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa tunaposema tamati. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tunavyosema tamati, na wewe nikushukuru sana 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 sana. Sikuachi bure bure na kuacha na waimbaji hawa wa Nkololo. Nkololo? Nkololo. Na wimbo ambao ni unajulikana kwa waimbaji wote. Yaani waimbaji wote hapo muimbe kama mass choir. Ni wimbo mna upo? Unaitwaje? Mbingu Mpya. Waimbaji wote njoni tuimbe Mbingu Mpya. Naam, wanakuja na wimbo mmoja unasema Mbingu Mpya, lakini nitaongea na viongozi wangu hapa wa kanisa. Karibuni hapa. Mchungaji, njoo baba. Haya, unaweza ukajitambulisha jina lako, uwakaribishe watazamaji, ni wapi, ni kanisa gani, hivyo.
Bwana ni mwema. Mungu kwanza.
Mengine baadaye.
Mimi ni kiongozi wa kanisa la Miembeni. Naitwa Ruben Mishaeli na mzee mwenzangu anaitwa Ayubu Sibaba. Nitamkaribisha, ana machache ya kuongea.
Sawa sawa.
Bwana ni mwema. Basi watazamaji wote tunawakaribisheni katika misho ya sherehe hizi ambazo leo tunahitimisha. Basi mimi ni mmoja wa viongozi katika kanisa la Miembeni, naitwa Ayubu Sibaba. Karibuni sana.
Asante sana. Mchungaji, wewe ndio kiongozi wa hapa mtaa wa Nkololo. Karibu sana. Kwa watazamaji unawakaribisha nini Nkololo, kuna nini? Karibu. Utuambie mapya mapya Nkololo bwana.
Bwana ni mwema. Mungu kwanza. Mungu kwanza.
Chukua hatua.
Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Jambo la kwanza ni fursa ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia katika maisha yetu na katika mtaa wetu Kwani ametupatia upendeleo wa hali ya pekee kabisa, ambalo nalo ni geni na jipya, kupata waandishi wa habari. Nao ni muujiza ambao hujawahi kufanya nini kutokea, na hisi na hata naamini ya kwamba hata ninyi nanyi ni namna gani ni mashahidi ambao ni wa pekee kabisa, kwamba huu nao ni nini? Ni muujiza. Maana tangu Adamu hata sasa halijawahi kufanya nini.
Shukrani nyingi zikujie mchungaji wa mtaa huu wa Nkololo kwa kutuita kuja kufanya kazi hii. Lakini kama unahitaji huduma hii mtazamaji, huduma hii ya matendo ya kanisa, kanisa lolote, usisite kutuita tukaja kufanya. Na sasa hivi tunaingia katika msimu wa makambi. Tuna oda takriban ya makambi 17 na ameongezeka ameenda kama 21 hivi ya makambi. Sasa we kama unachelewa kwamba utakuja kwamba baadaye mkae baraza mwezi wa 7 wangapi, hapo utakuwa umechelewa. Kwa hiyo weka oda yako mapema katika makambi na sisi tutakuja kufanya kazi hiyo kwa uzuri kabisa. Iwe live ama recorded, tutakuja kwa uzuri kabisa. Gharama ya chini mno. Haya, waimbaji hawa ndio mnakuja kutufungia wimbo. Umesemaje? Nimeusahau tena. Mbingu Mpya ndio wimbo wanaokuja kutuimbia. Asante sana mwandaji wa kipindi hiki Mchungaji Beatus Mlozi kwa kuhakikisha mambo haya yanakwenda kwa uzuri kabisa. Lakini pia Gideon Msambwa na Bwana Ongani, Mchungaji Ongani wanasababisha mambo haya yanakwenda kwa uzuri kabisa. Lenaida Mwarabu, mhariri wa kipindi hiki, asante sana. Godison Kitomali, lakini pia Moses, asante sana. Victor Chacha, Dada Vai pale studio, asanteni sana kuhakikisha mambo haya yanakwenda kwa uzuri kabisa. Sina ziada zaidi ya kutakia watazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Langu jina Yohana Benjamin. Bye bye. Karibuni kwa wimbo huo mmoja.
Mbingu mpya, nchi mpya, makao ya washindaji waloshinda ya dunia. Wamefua nguo zao kwa damu ya Mwana-Kondoo, ni washindi wa dhambi. Wataimba wimbo mpya wa msana, Mwana-Kondoo ni washindi wa dhambi. Wataimba wimbo mpya wa msana, Mwana-Kondoo ni washindi wa dhambi. Vilio vitakomeshwa, magonjwa, vita na njaa, uovu na dhambi zote visionekane tena. Vilio vitakomeshwa, magonjwa, vita na njaa, uovu na dhambi zote visionekane tena. Ya kale yamekwisha pita, sasa yamekuwa mapya. Furaha kuwa na Yesu katika makao mapya. Ya kale yamekwisha pita, sasa yamekuwa mapya. Furaha kuwa na Yesu katika makao mapya.
Mpya tuwashindi wa dhambi. Ombi letu tunaomba sote tukutane pale tuwashindi wa dhambi. Ombi letu tunaomba sote tukutane pale tuwashindi wa dhambi. Vilio vitakomeshwa, magonjwa, vita na njaa, uovu na dhambi zote isionekane tena. Vilio vitakomeshwa, magonjwa, vita na njaa, uovu na dhambi zote isionekane tena. Ya kale yamekwisha pita, sasa yamekuwa mapya. Furaha kuwa na Yesu katika makao mapya. Ya kale yamekwisha pita, sasa yamekuwa mapya. Furaha kuwa na Yesu katika makao mapya. Vilio vitakomeshwa, magonjwa, vita na njaa, uovu na dhambi zote isionekane tena. Vilio vitakomeshwa, magonjwa, vita na njaa, uovu na dhambi zote isionekane tena. Ya kale yamekwisha pita, sasa yamekuwa mapya. Furaha kuwa na Yesu katika makao mapya. Ya kale yamekwisha pita, sasa yamekuwa mapya. Furaha kuwa na Yesu katika makao mapya.
Jamani, wangapi wame Hello? Yes. Wangapi wamefurahishwa na huduma hii? Wangapi wamechukizwa?
Huduma tumeipenda.
Haya, sasa tutakuja kwenye